Ni siku ya Ijumaa ya Novemba 22 mwaka wa 2024 ambapo Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, yaani ARDP, kinasherehekea mahafali ya 38, tukio ambalo linawashuhudia wanafunzi takribani 5,000 wakitunukiwa vyeti vya kuhitimu katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma yanayotolewa chuoni hapo. Dr. Charles Mwamaja, ambaye ni kamishna wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha katika Wizara ya Fedha, anapewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya akiwa anawakilisha Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Katika hotuba yake, Dr. Mwamaja anawaasa wahitimu kutumia elimu waliyopata chuoni hapo, ikiwa ni pamoja na elimu ya ujasiriamali na ubunifu, ili kuleta chachu ya maendeleo katika jamii, hususan katika kujiajiri kupitia fursa ya mikopo ya 10% inayotolewa na serikali kupitia halmashauri zote nchini Tanzania.
Kwa hiyo napenda niendelee kusisitiza kwamba tuendelee kusonga mbele, kuzidi kuwa wajasiriamali wazuri na kuendeleza ubunifu. Ikiwa sehemu ya mafanikio haya ni kwamba tumeendelea kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunza, na muda mfupi uliopita nilikwenda kuzindua na kushuhudia jengo zuri sana pale Miyuji. Hongera sana kwa kazi nzuri. Kama nilivyosema, yako mengi, lakini leo nitataja machache tu. Mnamaliza, lakini nafahamu mna habari kwamba ile mikopo ya 10% imerudi, si ndio? Kwa hiyo mjiunge vizuri kwenye vikundi vya wajasiriamali ili na nyinyi muweze kufaidika.
Profesa Hozen Mayaya ni mkuu wa Chuo cha Mipango, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anatoa maelezo mafupi juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na chuo hicho, ikiwa ni pamoja na kuishukuru serikali kwa kuendelea kukipa chuo fedha za kuboresha ufanisi.
Tukianza na masomo ya muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako leo ni wahitimu 5589, kati yao wanaume ni 2455 na wanawake ni 3136 wanaotoka katika programu mbalimbali kuanzia ngazi ya astashahada hadi shahada ya umahiri. Ninapenda kutaarifu kuwa kama ilivyo ada, wahitimu hawa nao wamepata mafunzo ya darasani na mafunzo kwa vitendo kwa lengo la kuwajengea umahiri katika nyanja walizosomea. Ili kulinda umahiri huo, chuo kitaendelea na mikakati yake ya kuhuisha na kuanzisha mitaala mipya inayokidhi mahitaji ya soko. Wahitimu mahiri hupatikana kutokana na mitaala inayojumuisha nadharia pamoja na vitendo. Mfumo huu tumeona unatoa matunda. Hii ni kwa kuwa mara nyingi zinapotangazwa nafasi za kazi zinazoendana na taaluma zinazotolewa hapa chuoni, karibuni asilimia 40 hadi asilimia 60 ya vijana wetu wanafanikiwa kupata nafasi hizo za ajira, na hivyo tunawapongeza sana kwa maarifa makubwa ambayo wamekuwa wakiyapata.
Kwa majina naitwa Alpha Zidiheri Mshana. Mimi ni rais mstaafu mwenye ara ndogo wa serikali ya wanafunzi katika chuo hiki cha Mipango kampasi hapa Dodoma. Lakini pia ni kamishna wa makongamano na midaharo wa TAHLISO mstaafu kwa mwaka wa 2023 2024. Lakini pia nilikuwa rais ambaye ni mstaafu wa chuo cha CBE kampasi ya Dodoma. Leo ni siku njema sana. Tumemaliza masomo yetu salama. Unajua kusoma ni process, kusoma kuna changamoto nyingi, lakini Mwenyezi Mungu ametuvusha. Leo tumegraduate tukiwa salama, tukiwa chini ya ulinzi wa viongozi wetu wa chuo cha Mipango. Kwa kweli chuo cha Mipango ni chuo bora sana. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwahimiza vijana wote Tanzania nzima na nje ya Tanzania, wakitaka kuja kupata elimu bora na elimu nzuri na yenye mashirikiano mazuri kati ya management na wanafunzi, basi waje chuo cha Mipango. Chuo cha Mipango kina kampasi mbili kwa sasa. Kuna kampasi hapa Dodoma ambapo ziko tatu, kuna Forty Acres hapa main campus pamoja na Furaha kule, lakini pia kule Mwanza Kisesa pia kuna kampasi nyingine ya chuo cha Mipango. Lakini pia kama rais wa serikali ya wanafunzi, napenda niwaase wanafunzi ambao tumewaacha na serikali kwa ujumla wajitahidi kuhudumia wanafunzi wenzao, Wajitahidi kuweka maslahi ya wanafunzi na chuo na taifa kwa ujumla. Ukishakuwa kiongozi ukiwa na misingi hiyo ya kuweka maslahi ya taifa na chuo na wanafunzi wale unao wahudumia, basi wewe ni kiongozi bora. Na hiyo mimi nimenibeba kiasi kwamba jana nimetangaza kuwa kiongozi bora na management ya chuo cha mipango, na nashukuru sana kwa upendo wao. Daima nitawakumbuka, nafurahi sana kuwa mipango, sitajuta na sijawahi kujuta kuwa mipango, na nafsi yangu inaniambia bado na deni na chuo cha mipango.